Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kuna story moja inasemekana Kenya hapo ulipopataja hapo.
Yeah, umeona bwana. Kenya kuna nini hapo?
Kuna mdau mmoja aliniomba, nilimwambia bwana leo tutazungumza na Mr. Blue.
Mr. Blue.
Akaniambiaje bwana, tunaomba atusimulie ile story ambayo nasikia ulikwenda Kenya kufanya show.
Sawa.
Mlifikia kwenye hoteli gani siku wadada wakajaga kibao yani.
Okay.
Wakawa wanakusubiri hotelini, wewe ulikuwa unawakimbia siku hivyo.
Ah, ni kweli, kweli, kweli.
Kwa sababu ulikuwa story yake ilikuwaje
Kwa mdogo. Sasa hiyo story nafikiri ilikuwa ni Kenya au Burundi?
Sasa inawezekana mdau kachanganya, inawezekana Kenya au Burundi pengine.
Kenya. Kenya nakumbuka kweli nilikuwa bado mdogo, ndo na niko la saba ndo naenda form 1, ndo nasema njuka, nimeingia kule. Unajua mimi nitaambia ukweli, msichana wa kwanza nimempata kwenye muziki.
Okay.
Yaani vitu vyangu vyote ni muziki, umeona? Yaani nimeishi maisha ya ustaa mengi kuliko maisha ya
Kuliko maisha ya kawaida, yeah, of course, yeah.
Kwa sababu maisha ya kawaida nimeishi miaka 15. Umeona? Ya ustaa, Nimeishi zaidi ya miaka 21.
Maisha yalobakia yote ya ustaa. No.
Kwa nimezidi. So kipindi kile kwa sijui demu, sijui nini, nakumbuka jamaa demu walijaa pale nini, unajua tena nikaanza kupata mapepe na nini. You understand? So kikweli ni kweli hizo moment zilikuwepo. Na nimekutana na moment, unajua mimi ni mmoja wale wasanii ambao tulikuja na zile mambo ya brother man. Yani tulikuwa tunaimba sawa lakini tunaangalia na mademu zaidi. So na kweli tulipata, tulifanikiwa kupata wadau.
Walikuwa wanakuja
So walikuja kwa wingi kiasi kwamba sasa mpaka ikawa full tank.
Inakuwa, Kabisa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nategemea.
Unajua, Before watu walikuwa na channel ile sifa ugumu
Ugumu ulikuwa mwingi bro.
Ugumu ulikuwa Yesu alikuja kulainisha.
Mimi nakumbuka wewe ulikuja ukabadilisha, ukawa
Nakumbuka mimi hata hereni hizi nilikuwa navaa, nilikuwa napata tabu sana, lakini sasa hivi naona taifa zima linavaa
Washakuwa mchongo.
Taifa lote lina hereni. Vitu kama hivyo bwana.
Ilikuwa noma.